Swala, mzazi mmoja alisema watoto wanaugua, hao wanaanguka, hawafanyi michezo, hawakimbii mchaka mchaka. Hawa wanakula yale mafuta yanajaa mwilini, hawafanyi kazi. Yaani unakuta hapo watoto wamelala kama mtu yuko reba hivi. Mwalimu wa michezo yuko wapi? Mwalimu michezo yuko? Kuanzia leo, kuanzia kesho mwalimu mkuu, uanze mchaka mchaka asubuhi. Mimi nitaleta mipira kusikia na afisa elimu, taleta jezi. Na yule mtu wa taasisi anakuja kuwalimia ule uwanja ule, grader anakuja. Alikuwa anakuja lakini kumbe alipata dharura. Nimeongea naye sasa hivi hapa. Atakuwa mwalimu kuanzia kesho mchaka mchaka hawa. Asiye na mchaka mchaka mkatie eneo la kulima tuta. Kama anaumwa awe na kibali cheti cha mwalimu cha daktari. Na hawa wanajua, na kama anaathima awe na vitambulisho vya daktari. Lakini mchaka mchaka saa 12. Kuna shule ya Kristo ni wanafunzi wanaamka saa 11. Anakuwaje mwanafunzi analala hadi saa 1 wakati afisa elimu saa 12 yuko ofisini? Kwa hiyo wazazi mtuvumilie, tunaenda kunyosha watoto akili zichangamke. Mtoto akifanya kazi akili inachangamka, inatoa jasho. Na ndio maana mimi nimekaa hivi bado baadhi yao wanawaza uzinzi, baadhi yao wanaolewa. Kwa hiyo sasa hivi tutawapiga mchaka mchaka kweli kweli. Mwalimu, kama utakuwa huna raba niambie ni raba namba ngapi. Huyu akija kuchukua mchele kesho nakupa raba. Samia mitano tena. Samia mitano tena.